Majina yangu ni Askofu Daktari Ignatius Wanjala, askofu makanisa ya Revival Prophetic Living Ministry, na pia ni chairman wa Church and Clergy Association of Kenya, Bungoma County. Siku ya leo tumekuwa na ibada ambayo tumepeleka wanafunzi ambao walikuwa katika darasa, walikuwa wanasoma, wanasomea imani, wakakubali kuwa wanafunzi na kuwa wafuasi wa Kristo. Tumeenda tukawabatiza. Baadaye, ni kwa sababu kesho ni siku ya Krismasi, kama kanisa tumeamua kwamba kidogo ambacho tuko nacho tuweze kula pamoja na wajane, pamoja na yatima na pamoja na wasiojiweza, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa sababu ya Yesu kuzaliwa. Yesu alizaliwa kuleta tumaini katika dunia, kuleta amani na kuleta upendo.
Mi nakumbuka kwa roho yangu, naona Bishop anakusimamia, anafanya siku ya Christmas, tunakula vizuri, tunamshukuru, tunamuinua, nasema ni asante. Asante kabisa. Kama si yeye ingelikuwa sisi hasiwezi kupata, lakini Mungu alikuja kwa roho yake akasema msiwache wamama wajane. Ni kweli aliokoa sisi, alikuokoa zaidi. Tulikuwa tunahangaika. Tunasema ni asante, asante kwa amani, asante kwa uzima.
Kwa majina naitwa Melkizedek Juma Wanyama. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Bishop wetu kutukumbuka haswa mayatima na wajane na wasiojiweza. Bishop, Mungu akaweze kukulinda, ukaweze kuendelea kuwa na huo moyo wa kutusaidia. Tumeshukuru sana. Asante.